Hiya ibadatun ajiba, yastahiki mwanadamu kila mara au muumini akariri kumshukuru Allah tabaraka wa taala, kwani kama tumeletwa ulimwenguni kwa ajili ya kuabudu, lengo kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijaumba majini na wanadamu ila kwa lengo la kuniabudu mimi, liwahiduni wa yuti'un. Lakini pia kwa nini tumeletwa kuabudu? Malengo hasa ya sisi tuabudu, uswali, ufunge, utoe zaka, ufanye haji, usome Qur'an, ulete adhkar, utoe sadaka. Hizi zote zina lengo moja la kukutengeneza wewe ili uwe mcha Mungu. Ibada, malengo makuu ya ibada ni kukurekebisha wewe uwe mcha Mungu, uwe ni kiumbe ambacho utakuwa tayari kumtii Allah tabarak wa taala kwa kila alilokuamrisha na kuepuka na kulikimbia kila lile alilokukataza. Ndio Allah tabarak wa taala akasema, ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, muabuduni Mola wenu ambaye amewaumba nyinyi na walio kabla yenu nyinyi. Kwa nini mumwabudu? Ili mupate kuwa ni wenye kumuogopa Allah. Kwa hivyo lengo ni ibada kuja duniani. Kwa nini uabudu? Ili ufanywe uwe mtu mzuri. Lakini kwa nini uwe mcha Mungu? Lengo la kuwa mcha Mungu ili uwe ni mja mwenye kushukuru, kwa sababu mwanadamu asiyeweza kushukuru hawezi kufaidika na neema yote aliyonayo, kwa kuwa hii dini imeletwa kwa lengo la kukuweka wewe kwenye furaha, lisaadati darain, kukuweka wewe katika maisha bora ya nyumba mbili hizi, nyumba ya dunia na nyumba ya akhira. Na jambo moja lenye kumfanya mtu kuwa katika hali nzuri na furaha na maisha mazuri ni pale atakapokuwa anaweza kuiona neema na akashukuru. Sasa neema hii kuishukuru inaanzia wewe kumwabudu Allah ili uwe mcha Mungu. Ukiwa mcha Mungu utaweza kushukuru. Allah sema wattaqullaha la'allakum tashkurun, muogopeni Allah. Malengo ya takwa nayo kama malengo ya ibada ni kukupa takwa, na lengo la takwa ni kukupa wewe ushukurani, uwe ni mtu mwenye kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Ibada hii kwa kuwa ndilo lengo halisi unatakikana katika dunia, utambue kwamba kuna mtu, kuna aliyekuneemesha, umebeba neema nyingi za Allah, uregeshe shukurani. La kusikitisha, wanadamu wengi hawatambui hilo. Kuna watu wanamwabudu Allah lakini hawako tayari kumshukuru Allah. Aishi na kulalamika, aishi na kusononeka, aishi na kujiona yeye bado bado, pamoja na kujua Allah amempa neema nyingi. Wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina, Allah amemiminia neema nyingi, nyingine yuwaziona na nyingine hata hazioni. Mi hutoa mfano katika neema nyingi ambazo nyingine hata hatujui kama ni neema. Hivi tulivyokaa sote kuna kitu twatumia pamoja hapa, hewa, au sio? Sote tunakula oksijeni hapa, lakini ni wangapi wamezingatia hii hewa kuwa ni neema? Ukasema alhamdulillah. Kule kuwa umekaa vizuri, unaona, unasikiliza, ina maana unaitumia hewa hii. Hewa ikakupa ni neema kwenye akili yako na ukasema alhamdulillah. Wengi hewa hawaioni ni neema. Ushahidi, wewe ukila ukishiba unasema nini?
Kwa nini ukila chakula unasema alhamdulillah, umepata neema? Lakini unakula awamu ngapi? Labda mbili au tatu. Hewa unatumia 24/7. Mmoja katika wasomi wetu wa Kiislamu Ibrahim Al-Faqi rahimahullah asema mwanadamu kwa masaa 24 anatumia lita 700 za oxygen. Ndani ya masaa 24 ya siku moja, ndani ya dakika 1440 wewe unatumia lita 700 za oxygen. Ukila ukishiba umetumia mchele kiasi gani? Hata robo haufanyi nini? Haufiki, au sio? Lakini hewa mwanaume unapiga lita 700. Sasa kama unaona unapokula ubaba una neema, hii hewa ni neema kubwa kuliko hata ule mpunga unaopiga kila siku, kwa sababu ni sehemu ndogo ya chakula, lakini sehemu kubwa katika ulimwengu unatumia nini? Ya hewa. Kwa hivyo mwanadamu katika maisha yake yote anazitumia neema za Allah tabaraka wa taala, na hii ni neema moja tu tumeitaja. Lau tungeambiwa tununue kila siku lita 700, wangapi wangeishi? Na ni wachache sana wangeweza kumiliki kununua lita 700 za wanunua ile lita 6 nafikiri ya 26,000 ya kupikia ile. Na lau itatumika labda haikufikisha mwezi, kuna domestic war nyumbani, kutakuwa na ugomvi wa nyumba, natumia vibaya nini, na lita 6 tu kwa mwezi mzima wasema imetumika vibaya. Wewe unaziharibu lita 700 kila siku. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala kakufunza wewe uabudu ili uwe mcha Mungu. Lengo la kuwa mcha Mungu, la'allakum tashkurun. Malengo makuu ni upate kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sasa hili ndilo lengo katika dunia yako. Mwanadamu yeyote atakayekaribishwa kwa mtu, labda akapewa maji ya kunywa tu, akakaa kwa dakika 5, akiondoka atasema nini? Na shukran, jazakallah khair, barakallahu fi, asante bwana, nimeshukuru. Na umeingia kwa dakika 5, labda umekunywa kikombe cha chai, unaona ni makosa, mimi nimeenda kwa mtu nimekaribishwa dakika 5 na sikutoa shukurani. Unajikuta wewe si mwanadamu mzuri. Unaishi ulimwenguni miaka 40, 50, 60, 70, una haki kama ni mwanadamu mzuri umshukuru nani? Allah tabaraka wa taala. Kwa neema ndogo, kwa ihsani ndogo utakaofanyiwa na mwanadamu mwenzako, unaona ni lazima uregeshe shukurani. Je, kwa neema nyingi, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah asema mkizihisabu neema za Allah hamwezi kuzifikia idadi yake. Ina maana ni nyingi sana. Fala budda minashukr lillah, hapana budi isipokuwa tumshukuru nani? Allah tabarak wa taala. Sasa muhadhara wangu wote utakwenda kwenye kumshukuru Allah. Na wanasema wanavioni wa malezi, shukurani kwa Allah ziko aina tatu. Unamshukuru bilqauli, kwa maneno, pale unaposema alhamdulillah, lakini vile wathanau ala Allah, ukamsifu Allah. Lakini kuna kumshukuru Allah kwa vitendo. Kumshukuru kwa maneno, Allah asema faqul alhamdulillah. Kumshukuru kwa vitendo, Allah asema i'malu ala Dauda shukra. Kumshukuru Allah kwa vitendo. Lakini kuna kumshukuru Allah kwa kuridhika, radhitu billahi rabba. Aina hizi tatu ndio aina au ndizo nguzo za kushukuru. Ulimi wako uwe tayari kumshukuru Allah, kama ambavyo vile vile vitendo vyako vinaashiria kumshukuru Allah.
Lakini hata moyo wako uridhike na kila litakalo kujia, unajua kwamba hili latoka kwa Allah, umeridhika nalo. Hizo ndio aina za kumshukuru Allah. Kwa muhadhara wetu huu tutakwenda na nguzo ya kwanza, kumshukuru Allah kwa maneno, kwa sababu jambo la shukurani ndilo linamfanya mwanadamu na kariri kusema aishi salama, aishi na amani. Wewe kama hujashukuru hutofurahi. Hata mtu akupe kitu kikubwa kiasi gani, lakini kama akili yako haikukupelekea kumwambia shukran, asante, ina maana akili yako haijaridhika na kile alichokupatia. Ina maana wakati huo utakuwa hufurahii kile ulichopewa. Lakini unaposhukuru ndio unapopata furaha ya kile ulichopewa. Kwa kuwa shukurani ndilo jambo lenye kumfikisha mtu kwenye saada. Sisi hapa ulimwenguni tuna adui mkubwa, shetani. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa. Shetani wakati wote anakuangalia jambo gani litakuharibia, litakuharibia furaha yako ya duniani na akhira. Katika jambo kubwa lenye kumharibia maisha ya mwanadamu ni kutoridhika, ni kutoshukuru. Shetani alichukua ahadi kwa Allah kwamba mimi nitapambana na hawa wanadamu, sio wasisujudu, sio wasirukuu, sio wasifanye chochote, lakini la atiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Shetani hajamwambia Allah kwamba mimi nitapambana nao hawa wasisujudu wala wasirukuu wala wasisome Qur'an. Kikubwa shetani amelenga kule mwisho, kwa sababu ajua lengo la ibada mwisho ni mtu amshukuru Allah. Asema hutowapata wengi ni wenye kufanya nini? Kushukuru. Ndio utamkuta mtu yuwasali swala tano, lakini ukimsalimia salamu alaikum, salamu, limekunja uso, tafikiri chapati eh? Una nini shekhe? Ah, maisha bwana. Wewe waswali alafu wewe una raha shekhe. Kama hukuipata raha kwenye swala, wewe utaipata wapi raha? Wema waliotangulia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitaka kupumzika, kufurahi, kuburudika, amwambia Bilal, ya Bilal arihna bisala, Bilal tuburudishe kwa swala. Swala ndiyo inaleta furaha. Sasa watoka msikitini na umekunja uso, ukitoka uani chooni, wewe utacheka kweli? Sehemu mzuri kama hii, nyumba ambayo Allah anaitangaza, wa anna almasajida lillah, hakika nyumba misikiti ni nyumba za Allah. Hivi mtu umeenda sehemu kutembea Dar es Salaam popote, mwenyeji wako akutembeze mara kuingize mahali akwambia bwana, ndio tuingie Ikulu hapa, hii ndio nyumba ya labda tu mkuu wa mkoa bwana, tumtembelea. Hivi utakunja uso eh? Leo naingia Ikulu mimi. Una raha, nimeingia Ikulu. Na itakuwa katika kumbukumbu zako siku moja uliingia wapi? Ikulu. Wewe waingia nyumba ya Rabbul Alamin, tena khamsa maratin fil yawm, mara tano kwa siku waingia nyumba ya mlezi wa viumbe vyote, Bwana wa ulimwengu Allah, khaliqus samawati wal ard. Alafu uwe unaishi katika maisha huna raha, hujaelewa kwa nini unaabudu, nini lengo lako katika kuabudu. Shetani akajua nikiwapata hapa wakiacha kushukuru, basi hawa hatoishi na raha. Ndio kuna mtu ana elimu Lakini analalamika, sisi mashehe bwana, maisha yetu ndio hivyo bwana, sisi mashehe bwana hatutambuliki. Wewe unataka utambuliwe na nani? Na Allah kakusifu katika Qur'ani, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Umetangazwa na Allah. Na sasa ndio hivyo, si mashehe ndio hivyo. Shetani ajua ashampiga bao na elimu zake, lakini huyu ni wangu huyu. Manake hafurahii neema alionayo. Mtu ana kijana mzuri mashallah, mtiifu, aishi naye. Kuna watu leo akisikia mlango wake wabishwa mpaka ameze dawa kwanza dakika 5, pige vidonge kwanza tulie, ashakuja nalo. Ajua kuna janga, mtoto wake ashafanya nini. Wewe una mtoto wako mashallah, 5 salawati, labda endesha kazi zako, unachomwambia naye asema siku hizi bwana hakuna watoto. Wewe ulikuwa unataka uwe na nani sasa? Kama huyu wako ni si mtoto, uwe na nani? Ambao Allah asema watoto ni zina, au si ndio? Allah amesifu amwalukum wa auladukum kuwa ni zina, ni pambo lako, ni furaha yako. Lakini shetani anakuchezea hapa kwamba huyu atamshukuru Allah kwa neema ya watoto, anaona watoto ni kero. Mwenye mke asema, hawa ambao hawajaoa bwana, wangejua wanawake walivyo, hata wangetamani kuoa. Hawa wanawake kero tu. Sasa ikiwa mwanamke kero, furaha utaipata wapi usipoipata kwa mkeo? Kila mtu alalamika kazi anayoifanya vipi, kazi yako sasa hakuna kazi siku hizi. Wewe wafanya kazi wasema hakuna kazi. Kazi ya shetani, wala tajidu aktharahum shakirin. Allah anamwambia Mwenyezi Allah, shetani anamwambia Allah tabarak wa taala, bidii nitakayoifanya ni moja tu, wengi watakosa kukushukuru. Na dhiki kubwa iliyoko ulimwenguni ni kuto accept maisha tulionayo. Wanadamu wanalia wote kwa sababu kila mmoja hajikubali alivyo, kwamba yeye yuko kwenye nini? Kwenye neema. Sasa kutojikubali, kutoridhika inamzuia kufanya mengi mazuri. Akiwa na mali hakubali kwamba yeye ana mali, anajiona yeye bado. Akijiona bado hafanyi ibada kwa mali yake, hatotoa sadaka, manake hajaamini kwamba ana nini? Neema ya mali. Mwenye afya hatambui kuwa afya ni neema. Kwa hivyo yeye alalamika kwamba hana hiki na hiki na hiki, nguvu yake inashindwa kutumika katika ambavyo Allah amemruzuku kwa afya yake, anabaki shetani bado anamtumia. Kila mtu leo amefikia hapo, ulimwengu wote unalia leo kwa sababu ahadi ya shetani imefikia katika malengo yake. Allah asema wa qalilun min ibadi ashakur, ni wachache katika waja wangu wenye kunishukuru, wachache. Sasa muhadhara wetu watukumbusha, jamani, maisha yako ndiyo janna yako, pepo yako ipo kwenye maisha yako ulionayo. Vile ulivyo, hapo ndiyo saada yako utakayoipata ya dunia na akhira, hakuna kwengine. Shetani asikuchezee kukwambia wewe bado ukifanya hivi ndio utafikia hivi, wewe huna uwezo wa kufanya lile lingine. Jua wewe uko tayari katika kuipata kheri, kwa sababu kila alichokupa Allah wewe ndio riziki yako, na kitumie vizuri katika kuweka karibu na nani? Na Allah. Allahu tabaraka wa taala katuonyesha katika jambo hili la kumshukuru yeye. Ibada hii ya kumshukuru Allah ndio ibada pekee itakayo tutaanasi sisi na kutufungulia neema chache ulionayo. Ukikubali ni neema, ukamshukuru Allah, Wa ittaadhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Allah katangaza hilo kwamba mukinishukuru nitawazidishia, wala in kafartum fa inna adhabi lashadid. Lakini mukikanusha kwamba huna neema, basi mjue kwamba adhabu yangu ni kali zaidi. Utateseka juu ya neema ulionayo. Una mali na mali yatakuwa hayakupi furaha. Una watoto, watoto hawakupi furaha. Una elimu, elimu haikupi furaha. Una kazi, kazi ulionayo haikupi furaha. Una mke, mke unamuona sio furaha. Waitafuta furaha yako mpaka pale utakaporudi. Alhaakumut takathur hatta shetani kisha funga goli, wala tajidu aktharahum shakirin. Tuna dharura ya kukumbuka kwamba malengo yote ya kuletewa dini, lengo kubwa ni sisi tuwe na shukurani kwa Allah. Utambue kwamba wewe unaishi katika neema za Allah. Tatamata biniamihi dhahira wal batina, unaenjoy neema zake Allah. Hivi ukaambiwa kiungo chako chochote muhimu, jicho, masikio, pua, kuna mtu ananunua hivi viungo, utakubali kuuza? Na kuna mtu atakubali uuze jicho? Kuna bwana anunua macho pale, utaenda kuunga foleni? Haiwezekani. Kwa nini waamini kwamba ni muhimu kwa? Basi ni neema, mshukuru Allah tabarak wa taala. Mmoja katika salaf saleh asema, atembea nami upande wa baharini, kwenye ufukwe wa bahari, aona kibanda, akikaribia asikia sauti mtu anamshukuru, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Yuwa kariri neno hilo, dhikri yake, alhamdulillah, namshukuru Allah ambaye amenifanya bora kuliko wengi katika aliyoumba. Sasa huyu ana neema gani? Aleta shukuru, himdi kwa wingi. Akikiangalia kibanda kiko hali taabani, akaingiza kichwa, kamkuta mtu kipofu, kiziwi, hana mikono, hana miguu. Yani huyu hivi alivyo, na asema nini? Alhamdulillah. Vipi huyu? Akamuuliza, wewe ndiye huyu una? Asema ni mimi. Sasa wewe una neema gani zaidi mpaka kumshukuru? Asema Allah amenipa lisana dhakira, amenipa ulimi wa kumtaja yeye Allah tabaraka wa taala. Allah kaniruzuku ulimi wakati wote namtaja Allah tabaraka wa taala. Neema ya ulimi, anajiona ana neema kubwa sana. Wewe umekusanya neema ngapi ndugu yangu Muislamu? Mimi na wewe tumekusanya neema ngapi? Siku moja nimetembelea hospitali, wagonjwa hospitalini asubuhi na mwenzangu. Kuna zile curtain baina ya mgonjwa na mgonjwa, tuko hapa tunamwombea dua mwenzetu hapa. Twasikia wagonjwa wawili upande wa pili wanazungumza, mmoja anasema, mimi hata nisipopona haya magonjwa kabisa, lakini namuomba Allah aniwezeshe kufanya shughuli zangu za siri mwenyewe. Mimi nikaweza hilo, alhamdulillah, mimi nishapona hilo tu. Hata kama siwezi chochote kuondoka, lakini nikiweza kujifanyia shughuli zangu, nikaingia nikakidhi haja yangu peke yangu, nikajisafisha peke yangu, hilo lanitosha mimi. Katika jambo linalonikera ni kule kuonekana uchi wangu kila nikienda haja. Alhamdulillah. Jamani, huyu yuko kitandani hawezi kuondoka, lakini asema si shida hii, shida yangu niweze kujihudumia tu, magonjwa yabaki pale pale, lakini nisionekane siri zangu. Hebu kila mmoja aregeshe, akumbuke nyuma, Ya maisha yake alipoanzia mpaka alipo leo, ni neema ngapi zimemfikia kila mmoja. Kwa sababu ukitaka kuwa mzuri, kumbuka nyuma. Ndio Qur'ani inatukumbusha wadhkur, wadhkur, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwa. Kumbukeni, ukikumbuka nyuma utajirekebisha pale ulipo, lakini kama hukumbuki utajiona wewe bado hujakuwa na kitu. Lakini kila mmoja wetu apige stepu miaka 10 nyuma, 20 nyuma, 30 nyuma, uiangalie maisha yako, labudda an taqula alhamdulillah. Hapana budi utasema alhamdulillah, kwa sababu neema za Allah zinatembea na wewe. Kiasi utaacha kukumbuka nyuma, ndivyo utakavyokuwa mtu ambaye hujali katika kuyafanya yasiyofaa kufanywa.